Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Leticia Rafael Malwa,
Ehe, Leticia Rafael Marwa.
nimetokea Mwanza.
Ehe.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kichwa kwa miaka 11.
Kichwa kilikuwa kinakuuma kwa miaka 11.
Ndiyo.
Ehe.
Nikawa ninahudhuria hospitali mbalimbali, kila hospitali naenda napewa dawa na meza, sipati nafuu.
Eh.
Baadaye tukahamia Mwanza, nikaendelea na kliniki pale Bugando, nikafanya CT scan Bugando 2.
Ehe. Eh. Ehe.
CT scan ya kwanza daktari akaniambia nina tatizo la upungufu, ubongo unapungua.
Ubongo unasinyaa.
Ndiyo, kwamba niandae diary, niandike matukio yote niliyopitia nyuma, kwa sababu naelekea kupoteza kumbukumbu.
Ehe. Eh.
Alafu nishatembea mwenyewe, wakanifungia vitu vingi vingi tu kuangalia TV.
Daktari kabisa akakwambia sasa huko unakoelekea ubongo unasinyaa,
Ndiyo, ubongo umeshapungua, kwa hiyo
kuna vitu tayari utavisahau, uanze kuviandika,
nianze kuviandika kwa sababu ugonjwa nilioupata
unakwenda kukufanya kuwa punguani.
anashangaa kupata kwangu mimi miaka wa umri nilionao unawapata kuanzia wazee miaka 75 kuendelea.
Naona miaka mingapi?
33.
33. Ehe, hebu niambie sasa, ukaanza ukaendelea na kliniki sasa.
Kaendelea na kliniki, kila mwezi napewa dawa, narudisha majibu, hazijanisaidia wananibadilishia.
Ehe.
Nikawa kama mimi ndo wananifanyia majaribio ya zile dawa. Sasa
Dawa sasa wanafanyia majaribio kwako.
naporudisha majibu wananipa zingine.
Ehe.
Ikawa nikazidiwa, nikashindwa hata kubeba mtoto wala kutembea. Nikakamata mpaka uti wa mgongo mpaka miguu chini. Nikapata ganzi miguuni na mikononi.
Mm.
Daktari akaniambia inabidi upewe rufaa kwenda Muhimbili.
Ehe.
Mwezi wa 4 tarehe 10 nikaondoka kuja Muhimbili.
Mm.
Tarehe 15 ndo nikaenda Muhimbili, kitengo cha Moi.
Mm.
Nikaonana na daktari akaniandikia kufanya MRI.
Eh.
Nikafanya.
Eh.
Daktari akaniambia nirudishe majibu.
Aha.
Nikafanya tarehe 25 mwezi wa 4.
Mm.
Tarehe 28 nikaja pale Sinza.
Aha.
Nikakanyaga mafuta kwa siku ya kwanza.
Aha.
Nikuja na dada yangu.
Eh.
Nikaenda kuchukua majibu ya MRI tarehe 3 mwezi wa 5.
Eh. Aha.
Dokta akaniambia kuna tatizo la ubongo, kuna nyama zinaotea, natakiwa nifanyiwe operation.
Kama uvimbe sasa
Nyama zinaota kwenye ubongo.
kwenye ubongo.
Ndio.
Ehe.
Tarehe 28 akaniambia nisubiri wakae jopo la madaktari, maana waliitana madaktari watatu kipindi wananisomea yale majibu.
Mm.
Wanasema inawezekanaje huyu mtu ana tatizo kama hili hapo anatembea peke yake? Lakini nakushukuru sana, nimepata tabibu wa kweli. Karibu Mwanza.
Amina. Amen. Unasema sijakusikia.
Nimepata tabibu wa kweli. Karibu sana Mwanza, naondoka Jumatano.
Unaondoka ukiwa umepona.
Ndio, hata waamini.
Amina. Piga makofi kanisa. Jamani, tumfanyie nini? Yesu anaondoa uvimbe mpaka kwenye kichwa.
Amina Baba.
Mpaka kwenye ubongo.
Amen.
Hebu mpe makofi mengi, mpe makofi mengi.
Amina.
Kwa hiyo unanikaribisha Mwanza.
Ndio, nakukaribisha Mwanza uje kuokoa na wengine, watu wanateseka.
Watu wanateseka sana. Amen. Kama vile unavyonikaribisha na wewe ukawe balozi kwa watu wengine kule, mkikusanyika wengi mnaniita na mimi natumwa pale.
Amina baba.
Yesu we, ni Yesu peke yake.